Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matumaini yangu ni kwamba mpo na hali njema, bukheri wa afya wote wafuatiliaji wa channel ya kwetu Mwalimu Alhabiby Yahya kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Lakini nihuzunike na nisikitike kwa wale ambao afya zao zitakuwa na mushkil ama familia zao, lakini kadhalika wale ambao watakuwa wanagubikwa na matatizo yasiyokuwa ya kiafya, lakini matatizo katika matatizo ya kidunia, kadhalika nisikitike kwa hilo. Na leo nimejiandaa kwa ajili ya kuwasilisha ama kufafanua na kufunza elimu kubwa yenye kuwahusu majini sampuli zote, wema na wabaya. Yaani kama tulivyokuwa wanadamu, wapo wema na wabaya. Ukiachana mbali wema na wabaya, pana mataifa tofauti, waliokuwa Tanzania, waliokuwa Europe, mabara hayo Afrika. Kuna baadhi ya tabia tunafanana kama binadamu, hata kama tutakuwa tuko taifa tofauti au bara tofauti au kabila tofauti, hata jinsia tofauti, kuna baadhi ya mambo wanadamu wote tunafanana. Sasa nipo kumfafanua jini ndani nje kwa elimu ya sawa, elimu ambayo inakubaliana na vitabu vyote vya dini na wasomi wote katika wasomi wa historia na watu ni kuelewa. Ukiona kuna mtu anamwelezea jini tofauti na ufahamu huu, kwa kweli mtu huyu inabidi tumchunguze, na endapo tutamuuliza maswali atashindwa kuyajibu na uhakika wa haya nayoyazungumza. Na bila shaka umekuwa ukisikia mengi kuhusiana na elimu ya majini. Mara nyingi umesikia majini wana uwezo wa kufanya lile, majini wana uwezo wa kufanya hili, au jambo hili unaliona lilifanywa na majini, jambo hili lazima au linadhaniwa kwamba lilifanywa na viumbe kwa sababu mwanadamu hana uwezo huo. Lakini pia na mengine mengi katika mambo ya watu kudhuriana au watu kufanyiana mazuri yamekuwa yakijumlisha kuhusiana na majini. Sasa leo nimekuandalia darasa ambalo nitakujuza kinaga ubaga kuhusu elimu kubwa ya majini kuanzia mwanzo katika uumbaji wa majini na mpaka mwisho wao utakuwaje, vipi waishi, vipi waolewa, waoa, wala na mambo mengine kama hayo, insha Allah. Allah aniafikishe. Majini ni viumbe wa pili kuumbwa na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya malaika. Mungu aliumba juu ardhi nini, lakini tunasemea katika hawa viumbe ambao wenye sifa ya kujongea kunini roho na masala mengine kama hayo. Baada ya kuumbwa malaika waliumbwa majini. Na niseme jini aliumbwa kabla hajaumbwa mwanadamu. Mwanadamu amekuwa ni wa mwisho kuumbwa kati ya vitu vilivyoumbwa. Mwanadamu amekuwa wa mwisho kuumbwa. Sijui kama mnifahamu vizuri. Hal ataa ala al-insanu hin min ad-dahr lam yakun an shay'an madhkura. Mwanadamu hakuwa ni mwenye kutajwa. Sasa moja kwa moja, ikiwa jini ni kiumbe wa pili kuumbwa kabla ya malaika, baada ya malaika, na binadamu ni ameumbwa baada ya kuwa wameumbwa majini, na majini wamekwisha kabidhiwa baadhi ya mamlaka na kuishi kwao. Lakini malaika wameumbwa kwa nuru, malaika wameumbwa kwa nuru, binadamu tumeumbwa kwa udongo, hilo mnakubaliana na mimi. Majini wameumbwa kwa moto au ndimi ya moto, ndimi za moto. Sasa haimaanishi kwamba tunaposema mwanadamu ameumbwa kwa udongo eti kwamba ukimtia maji atamong'onyoka au atalegea. Hapana. Hivyo hivyo kumbe haimaanishi kwamba kwa sababu jini kaumbwa na moto eti ukimchoma moto haungui. Maana kuna watu, nilisikia mtu mmoja akizungumza sehemu hata mitandaoni, maana clip nyingi nyingi, eti mtu anasema wewe unaweka moto, jini mwenyewe ameumbwa kwa moto, unafikiria ataungua? Hiyo ni dhana mbovu ya. Ama imaanishi kwa sababu malaika kaumbwa na nuru eti ukiwasha mwanga utakuwa wamtisha au utakuwa anachanganyika na ule mwanga. It is very impossible. Hizi masala haziwezekani. Mwanadamu kaumbwa na udongo, lakini akili zetu haziwezi kutafakari. Je, huo udongo udongo gani? Mwekundu. Hata tuwe tumesoma kwenye vitabu, lakini bado itabakia elimu hii anayejua Mungu. Wala Tunaposema jini kaumbwa na moto haimaanishi kwamba haungui na kwenye moto. Yuaungua vizuri na yuaogopa moto. Na ukitaka kuangalia hili, miongoni mwa adhabu za wanadamu ambao wataasi na wale ambao majini ambao watafanya uasi, adhabu yao itakuwa ni kuingia katika moto. Watachomwa hiyo siku ya hukumu. Mwenyezi Mungu atukinge tusiwe miongoni mwao hao ambao watachomwa. Sasa tunaendelea. Majini yamegawanyika katika makoo mbalimbali kama tulivyokuwa wanadamu, na sio koo tu, niseme mataifa mbalimbali. Wako majini wa Kiarabu, majini wa Kichina, juu Kijapani, wako majini asili yao Kenya wamezaliwa, wako majini asili yao Tanzania wamezaliwa. Tabia, wako majini wenye tabia ya uzuri, warembo, wapo majini wenye tabia ya uchamungu, na wapo pia majini wenye tabia ya uchafu, tabia ya uzinifu. Wapo majini wana tabia ya kuvuta bangi pia kama tulivyokuwa. Yaani kama unavyoona kuna wanadamu wengine akili zao zimefyatuka. Pia pana majini akili zao nyingine, kuna majini wengine akili zao zimefyatuka vile vile. Kama ambavyo waona kuna binadamu wako smart katika mambo ya knowledge, na kuna majini pia wako smart katika issue za knowledge. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Pia wapo ambao hukaa baharini na wapo ambao huishi nchi kavu. Wale ambao huishi baharini huishi katika bahari za chini. Wasomi wakasema bahari za saba ni bahari za chini zaidi. Na hao ambao wanaishi nchi kavu utawapata kwenye mapango, majumba mabovu, majumba yaliyoamwa, kwenye majabali na milima, hata kwenye nyumba zetu pia tunaishi nao. Hizi nyumba hizi, nyumba yangu na nyumba yako, tunaishi nao hawa viumbe. Sijui kama tunaelewana vizuri. Na pia tukaambiwa kwamba wengine wapo mbinguni, yani wapo kwenye hizi mbingu, hizi anga, kwenye samawati. Na kama unaona kuna baadhi ya vitabu vya Mungu ikiwemo Qur'ani inasema kwamba walitaka kuiba miongoni mwa siri za Mwenyezi Mungu. Hii historia ipo, walikuwa wanasikiliza katika siri za Mwenyezi Mungu ili waweze kujua mambo ambayo hawayajui. Majini manake hao tunasema walikuwa ni watafiti na mambo mengine kama hayo. Majini ni viumbe ambao wanaweza kuishi kwa umri mrefu mno kushinda mwanadamu yoyote. Huishi mpaka miaka 1500 mpaka miaka 2000, 3000 na zaidi. Kwa mantiki hiyo, basi tukae tukijua ya kwamba tunaposema kuishi kwingi, kuona mengi, basi yoyote yule ambaye atachukua elimu yake katika hawa viumbe wa majini, kwa hakika tutakuwa tunashaka na elimu yake, kwa sababu majini, ukienda tu kwa mzee aliishi miaka 120 kapata faida. Ukikaa naye kama atakuwa Allah kamwafikisha nguvu za kuzungumza na kukufunza, anaweza kukufunza mambo makubwa sana. Vipi jini ambaye kaishi miaka 2000 kaona yaliyotokea, kaona mwisho wa watu mbaya, mwisho wa watu mzuri. Sio kama tunaelewana ndugu zangu. Kwa hiyo haya yote ni mambo ya kuweza kuyafikiria. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo unapozungumzia elimu za majini, wapo majini ambao tuseme walimuona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kabla mtume hajaja, mtume kaja kaishi miaka 40, kakabidhiwa utume, wanamuona, kalingania dini kwa muda wa miaka 23, wanamuona mpaka anaenda katika zima ya Allah, anafariki, wanamuona sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna mtu anasema, kuna mtu yuwasema kwamba hakuna jini ambaye iweza kuwafundisha. Jini iwaweza kufundisha elimu ikawa kubwa. Jini wapo majini wanaenda kusoma kwa binadamu, mnanielewa? Lakini yahe yule mwanadamu wanafata ule utukufu wake tu. Allah amemfanya mwanadamu kuwa khalifa, utukufu wake kwamba elimu yangu nimechukua, lakini sio kwamba akisema watafuta elimu kama ile ujinini haipo. It is very impossible. Hamna kitu kama hicho, hakipo. Au tuseme aje Mwarabu kutoka Saudia au kutoka Yemen, Yemen huko ambako Mtume alituma wajumbe, alimtuma Muadh kama sikosei, wallahu aalam, walimu aje asome Tanzania, aje asome kwa shekhe fulani, eti mseme eti hapa Tanzania akafata elimu au Kenya akafata elimu. Unataka useme katika hizi elimu za dini tu Kenya na Tanzania tuwaweza fananisha na Saudia kwa wanawazuoni? Tuache ushabiki. Kule kuna wanawazuoni wamesoma na wafahamu, kwa sababu miongoni mwa alama za elimu ni lugha ya Kiarabu. Sasa wale wamezaliwa kwenye lugha ya Kiarabu waifahamu vyema hivyo. Kwa hiyo mtu akija huku inawezekana ameona kalama fulani kwa mtu aje achote miongoni mwa elimu, lakini sio kwamba ndio elimu zote, haiwezekani. Nadhani tutafahamiana ndugu zangu. Kwa hiyo pia wapo majini ambao wamemwona Isa bin Maryam, yani Yesu. Kuna majini wamemwona Nabii Isa bin Maryam na wanamfahamu mpaka sura yake, na hao majini wanaishi mpaka leo. Inawezekana mimi na wewe tutakufa na wao wapo wakiendelea kuishi. Kwa hiyo wapo Waislamu na Wakristo, wapo Waislamu na Wakristo katika hao majini, na wapo ambao wao hawana dini kabisa, wapagani, na wapo ambao wana viongozi, wana mfumo wao, na wapo katika wao maruhani katika section fulani, na wapo katika wao khudamiati katika mambo fulani ya kuwasaidia wanadamu. Kwa hiyo wamegawanyika. Wapo katika wao mashetani wa kijini, na kazi yao kubwa kuangamiza wanadamu, kufanya ufuska na kufanya israfu katika huu ulimwengu. Lakini tuweza ona hawa majini wako na maumbile gani? Maumbo ya majini hubadilika haswa wanapojichanganya au kuingia katika au wanapokuwa na jukumu fulani. Yaani umbo la jini labadilika kutokana na shughuli anayotaka kwenda kuifanya au vile atakavyotaka. Allah amewapa uwezo, yuwaweza jibadilisha akawa mtu. Naam, anakutaka aje kushauri jambo au na hatusemi katika huku kujibadilisha awe jini mbaya au awe jini mzuri, anayo sifa kujibadilisha. Yaweza akataka kufanya ataawan, kumsaidia mtu, kumfanyia mtu taawan, kumfanyia mtu mambo ya tawadha, kumnyenyekeza, kumnyenyekea, akajibadilisha akawa mtu, akamsaidia kwa ushauri. Ukaona mtu mjui, mmekutana kwenye safari au mmekutana katika shughuli fulani ya kisiasa, ya kidini, ya kiukoo, mmekutana katika biashara, akakushauri mambo ambayo hata ukashangaa ukasema subhanallah, hii inakaaje hii? Pia aweza kujibadilisha, sio akawa mtu, iweza kujibadilisha akawa hata sisimizi, akawa nyoka, akawa ng'ombe na vitu vingine kama hayo. Twasema haya ni katika hayo maumbile ya majini. Aweza jibadilisha maumbile mengi kwa wakati mmoja, akawa saizi kuku, akawa ng'ombe, pia yawezekana. Na mara nyingi jini hata atakapojibadilisha atakuwa mwanadamu. Yaani akibadilisha akawa mwanadamu, kuna huruka fulani ukiwa umesoma hizi mambo au ukiwa umesoma majini. Mfano mimi hapa Alhabiby na watu mfano wangu, jini ajibadilishe awe mtu, ajifiche atakavyojificha, nikizungumza naye muda huo nitajua huyu jini, yaani nitafahamu pana issue fulani hivi. Yaani sawa sawa na wewe huwe au sawa sawa na wewe si mfano wafahamu Kiswahili, unajua Kiswahili. Hasa hivi unaofahamu Kiswahili umebobea sana, alafu ukatoka ukaenda kukaa Europe miaka 50 huko nchi za Ulaya, ukarudi hapo ukizungumza Kiswahili, hata kama utakuwa hujui, mimi au sio Waswahili tutajua wewe kuna kauli fulani za kwetu za mtaani, ukitajua huyu aidha alishakuishi Tanzania muda mrefu au kakaa sana na Watanzania, tutakujua kwa kile Kiswahili chako. Kwa hiyo tunasema huyu kiumbe jini ajibadilisha atakavyojibadilisha, na huwa mara nyingi wanaangalia na mtu mwenyewe ambaye anataka kujibadilisha, aidha kumfanyia mabaya, ajibadilisha wewe mtu, Binadamu haja kufanyia mabaya anaangalia mtu anaweza kanishtukizia. Wanakuwa wana huruka. Mfano huruka ya kwanza katika adilla na dalili za kumfahamu, kugeuza geuza macho, macho yake yatulitulii, alafu yuwa na confidence, anaongea kwa kujiamini, kuna ile sauti ya mamlaka, sauti ya kunyonga tai, sijui mnaifahamu, sauti ya kuvaa ya kunyonga suti, sauti ya kuvaa mkanda nje, waona na sauti ya mamlaka. Alafu sauti yake anaiambatanisha ujasiri wake na macho yake, yuambatanisha ujasiri na macho. Waweza muona hata mwanamama au binti akiwa kapandisha jini mfano, utaona vile yozungumza, anazungumza maneno fulani hivi, utamuona. Wala hiyo si mada yangu, acha niendelee inshallah kumuelezea inshallah. Lakini pia atakapokuja pia kuwa mwanadamu, utaona anakuja na manukato mazuri. Yani jini na manukato sawa sawa na pete na kidoli haviachani. Upenda kunukia manukato makali sana. Na pia unaweza kumgundua jini kama ukimuona endapo kama una macho mazima. Pia hili nimeliandika pia. Na ukahisi, kwani mara nyingi akitokea lazima nywele zisisimke ukiwa au upate na ganzi kichwa. Mimi pia dalili yangu nyingine huwa nasikia masikio yanavuma, masikio yanavuma, lakini pia nasikia napata power la wala ya kuzungumza na kumsoma. Lakini pia tunaambiwa kwamba inakadiriwa kwamba kila mwanadamu huwa anaambatana na mahudamu wa kawaida kawaida, yani majini wa kawaida kawaida, si chini ya 1000 mpaka 3000. Kuna wema na kuna wabaya. Na karibia hao majini asili, hao majini 3000, wala na nyinyi mtanisamehe na usingizi pia. Hao majini 3000, hao majini 3000, asilimia 98 ya hao majini ni wapo kwa ajili ya kumwamrisha mambo machafu, kumwamrisha mambo mabaya. Na asilimia 2 zilizobakia, hawa ndio majini ambao wanamwamrisha mambo mazuri, na huwa tunasema hawa ndio majini ambao wanaitwa maruhani. Wallahu a'lam, kama tunafahamu vizuri. Na hawa mara nyingi huwa wanaishi, tunapokula wanakula. Ukiwa una sampuli ya kusoma dua utakula nao, huna sampuli ya kusoma dua utalala nao. Na hawa pia wapo wanawalala wanadamu kimapenzi, ambao ni kinyume na sheria hata ya dini, watawalala kimapenzi. Wao wapo kwa ajili ya kuleta majanga majanga katika hii dunia. Vyakula vya majini, majini hawa hula wali, wanapenda sana wali. Ndio maana ukiona hata wali unanukia sehemu na hakuna dalili, mambo ya biriani, mambo ya vyakula vya Kiarabu Arabu hupenda. Lakini pia katika sheria tuambiwa wanakula mifupa ya wanyama ambao sisi tumekwisha kuila. Lakini pia wanakula vinyesi vya wanyama kama kinyesi kile choo cha tembo, simba na wanyama wengine kama hao wa porini. Na wanyama wengine kama hao wa porini. Na lao majini wangekuwa hawali vinyesi vya tembo, unataka useme hao wanyama hivyo vyo wanavyojisaidia kila siku vinaenda wapi? Yaani kwa sababu saa huwa tunaenda kuchukua dawa mfano kama hivi vinyesi vya tembo, lakini kwa namna tunavyochukua dawa kwa muda wa miaka, utakaa miaka 3, utaenda utachukua mara moja miezi 6, vimeenda wapi? Kwa hiyo majini pia na wao huweza kutumia vyakula. Lakini pia wengine wanakunywa damu za wanyama, damu za wanadamu, viumbe vya baharini, masamaki makubwa makubwa. Lakini pia jini wanatumia lugha gani? Jini anatumia lugha zote duniani, mpaka kikwenu, Kigiriamu, nini kinini, sijui Kigiriama na kinini na Kirabai, lugha zote jini anaweza kuzungumza, Kiarabu, Kiswahili. Yaani wewe utakavyomuita kuzungumza naye, wewe unaweza kuamua tu uanze kuongea lugha gani. Ukianza Kiarabu anakichapa, ukianza Kiswahili anakichapa, na yuwaweza zungumza katika ufasaha kupita wewe.
Kwa sababu ana sifa ya ilmu na ana sifa ya utambuzi. Sifa ya elimu na sifa ya utambuzi. Ameishi miaka mingi. Especially wewe miaka tu ulioishi umeona mambo yote hayo. Mwenzio ameishi miaka 3000, ashindwa kujua lugha jamani. Ashindwa kujua mambo. Haiwezekaniki. Kwa hiyo lugha yote yeye ambayo utazungumza yeye pia anaweza akazungumza. Sio kama tunatambuana katika masala kama hayo. Je, majini wanajongea kivipi? Wana move. Kuna wanao move kwa kupeperuka. Kuna wanao move kwa kutambaa. Kuna ambao wanatembea kwa kama sisi binadamu, na kuna ambao wanatembea na upepo, wanakwenda na upepo. Jini ana uwezo wa kusafiri na upepo. Yaani akasafiri na upepo, akasafiri nao. Mfano time hii ninayozungumza sasa hizi mimi niko Dar es Salaam hapa. Niko Ilala hapa Dar es Salaam. Naweza kama ni jini nikamwagiza bwana na kuagiza nenda Dodoma, makao makuu ya nchi katikati ya Tanzania. Na hii Dodoma, nenda Dodoma. Alafu nikisema bismillahir rahmanir rahim, kabla sijamaliza amefika Dodoma na amesharudi. Mfano sema nenda Dodoma, kaangalia fulani yuko sehemu gani. Mimi nasema bismillahir rahmanir rahim, ashaenda na asharudi, na ananiambia yule fulani yuko sehemu fulani na wala hajadanganya. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo haya ndio yale ambayo hujayajua kutokana na hawa majini. Inshallah taala darasa lijalo litakalokuja, wacha nipumzike, nitaeleza kuhusiana na namna ya kuwatumia hawa viumbe kinagaubaga, kuwaita na masala mengine kama hayo. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.